Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Unavyoambiwa mambo yamekuwa sio mambo katika klabu ya soka ya Simba. Hii ni baada ya mchezaji anayefahamika kwa jina la Francis Nyambura Kahata kuomba kuondoka yeye mwenyewe katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Ifahamike, tumeona Simba Sports Club wameweza kumsajili mchezaji anayefahamika kwa jina la Perfect Chikwende, ambapo mchezaji huyo amesajiliwa na Simba Sports Club kwa dau nono la shilingi milioni 127 akitokea Platinum ya Zimbabwe na kujiunga na miamba ya soka Tanzania Simba Sports Club. Sasa unavyoambiwa mchezaji wa Simba Sports Club ya Tanzania Fransis Kahata ameigomea klabu hiyo kupelekwa kwa mkopo kwenye klabu ya Azam FC, ambapo Simba Sports Club walikuwa wanataka wamtoe Francis Nyambura katika klabu ya Azam kwa mkopo, na unavyoambiwa kabla ya hapo alishahusishwa vikali kutolewa kwa mkopo katika klabu ya soka ya Gor Mahia nchini Kenya, ambayo klabu hiyo ilikuwa ni ya Kahata alipotokea. Lakini kwa upande mwingine Kahata ameuomba uongozi wa Simba kusitisha mkataba wake ili akatafute changamoto nyingine na sio kupelekwa kwa mkopo, kwa sababu tunaona mchezaji huyo ni mchezaji mkubwa na tunaona aliweza kuonyesha kiwango safi katika mashindano ya Mapinduzi Cup. Ndiye aliibuka mchezaji bora wa mashindano hayo ya ligi nzima. Tuliona Francis Nyambura Kahata aliweza kutunikiwa tuzo ya mchezaji bora wa Mapinduzi Cup. Lakini kwa upande mwingine hii imekuja tu mara baada ya usajili wa mchezaji Perfect Chikwende kutua katika klabu ya Simba. Simba inahitajika kupunguza idadi ya wachezaji wa kigeni ili kufidia idadi iliyowekwa, ambapo kwa sasa tunaona Simba Sports Club wana wachezaji 11 wa kigeni, ambapo tukienda kutajia kwa haraka haraka kuna mchezaji anaofahamika kwa jina la Pascal Wawa, Joash Onyango, Tadeo Lwanga watatu, wa nne ni Bernard Morrison, wa tano ni Fransis Kahata, wa sita ni Meddie Kagere, wa nane ni Larry Bwalya, wa tisa ni Chris Mugalu, wa 10 ni Clatous Chama, wa 11 ni Larry Bwalya na tunaona kuna Luis Jose Miquissone. Kwa hiyo Simba wanahitaji kumpunguza mchezaji mmoja wa kigeni ili waweze kubakia na ile idadi ya wachezaji 10 wa kigeni. Unavyoambiwa Fransis Kahata Nyambura ameweza kuomba uongozi wa Simba umvunjie mkataba aondoke katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi na sio kutolewa kwa mkopo, kwa sababu ukiangalia yeye kwa upande wake tunaona ameweza kupoteza ile nafasi ya kucheza katika kikosi cha timu ya taifa ya Kenya kutokana na kutokucheza sana katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Sasa Francis Nyambura ameweza kuvunja ukimya na kusema kwamba anahitaji kwenda kutafuta changamoto nyingine na sio kupelekwa kwa mkopo, na hii imekuja tu mara baada ya Perfect Chikwende kusajiliwa katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi na Francis Nyambura Kahata ameweza kuomba kuondoka katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi, na anakumbukwa ni mmoja kati ya wachezaji ambao wana sifa moja ya kuwa na mpira, na mchezaji huyu ana macho na ananyumbulika kwa wepesi sana, ndio maana ameweza kuitwa Kijiko. Huyu si mwingine ni Fransis Kahata ambaye kwa sasa huenda tukamshuhudia muda wote kwa sasa hivi Simba wataachana naye na kuachia wachezaji wengine. Lakini kwa upande mwingine, siku ya leo tumeweza kuletea ishu ya mchezaji Francis Nyambura Kahata kuondoka katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Lakini kama ulikuwa nasi sambamba, tuambie kwa upande wako wewe, je, ni Fransis Kahata anayestahili kuondoka katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi ama Bernard Morrison? Kwambie kwa upande wako ni nani anayestahili kubaki katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi? Je, ni Bernard Morrison ama ni Fransis Kahata aondoke, hana umuhimu katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi? Tudondoshe maoni yako hapo katika session ya maoni. Nachokusihi tu ni usiache kucomment, kulike na kushare video hii katika magrupu ya WhatsApp na wanasimba wote wale kindaki ndaki. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.